Novena ya Roho Mtakatifu siku ya saba. Kwa jina la Baba
na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Roho Mtakatifu anatupa hekima. Hekima tunayopewa na Roho Mtakatifu si sawa kama hekima inayopatikana katika ulimwengu huu. Hekima ya Roho Mtakatifu ni ile Mtakatifu Paulo aliyewaambia Wakorinto ya kuwa ni hekima ambayo watawala wa dunia hii hawakuielewa. Maana kama wangaliielewa, hawangalimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini ni kama yasemavyo maandiko, mambo ambayo jicho halijapata kuyaona, wala sikio kuyasikia, mambo ambayo binadamu hajapata kuyafikiria moyoni, hayo ndiyo Mungu aliyowatayarishia wale wampendao. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 2 aya ya 8 hadi ya 9. Mtakatifu Paulo alisema, kama vile roho ya mtu ndivyo yenye kufahamu na kutambua yaliyo ndani yake, hivyo pia Roho Mtakatifu ndiye anayefahamu mambo ya Mungu na kutufumbulia sisi mioyoni mwetu. Katika sikukuu hii ya Pentekoste, tunatazamia kumpokea Roho Mtakatifu. Yeye aliye hekima ya Mungu atatufumbulia siri za Mungu na ukweli wake. Ndiye atakayeamsha ndani yetu mapendo ya Yesu msulubiwa, mkombozi wetu. Ni yeye atakayetuongoza kutenda mema na kuacha mabaya. Tunahitaji sana Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya kila siku. Tupate hekima ya kuchagua na kutenda daima yaliyo mema. Katika novena hii tuzidi kumwomba Mungu atushushie Roho Mtakatifu, atujaze na hekima yake. E Mungu, uwabariki viongozi wa dini na wasimamizi wao, wapate kutuongoza kwa hekima na mapendo.
Twakuomba utusikie.
Ewe Roho Mtakatifu, utujalie hekima ya kutambua mambo ya Mungu na kuyatekeleza kwa uchaji.
Twakuomba utusikie.
Utujalie kuyajua mapenzi ya Mungu na kuyapokea kwa furaha.
Twakuomba utusikie.
Uamshe ndani yetu mapendo ya Yesu msulubiwa, utuwezeshe kutimiza vema wajibu wetu kama wafuasi wa kweli wa Kristo Bwana wetu.
Twakuomba utusikie.
Utuwezeshe kuchagua daima yaliyo mema na kuyatekeleza, tupate kulijenga na kulidumisha kanisa lako hapa duniani.
Twakuomba utusikie.
Utuepushe na mafundisho yoyote yaliyo na upotovu. Utujalie hekima ya kuzidi kutambua ukweli wako na mafundisho yako yaletayo wokovu.
Twakuomba utusikie.
Hekima ya Roho Mtakatifu ituongoze katika safari ya maisha yetu hapa duniani, tupate mwishowe kukurudia wewe Muumba wetu, uliye mwanzo wetu na mwisho wetu.
Twakuomba utusikie.
Tuombe.
E Mungu Baba wa utukufu, tunakuomba utupe Roho wako wa hekima, atuwezeshe kukufahamu vema, atuongoze kuishi maisha yenye kukupendeza. Utusaidie kupambana na matatizo ya maisha, tupate kuishi maisha mema hapa duniani, na mwisho tupate tuzo la heri na furaha yako huko mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Ndiye kutekeleza yote yale tuliyokusudia kutenda. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Litania ya Roho Mtakatifu. Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Baba mweza wa vyote,
utuhurumie.
Yesu mwana wa pekee wa Baba na Mwokozi wa dunia,
utuokoe.
Roho wa Baba na Mwana aunganishaye maisha ndani ya Baba na Mwana,
ututakatifuze.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atokaye kwa Baba na Mwana,
utusikie. njoo ndani ya mioyo yetu.
Ahadi ya Mungu Baba,
njoo ndani ya mioyo yetu.
Mionzi ya mwanga kutoka mbinguni,
njoo ndani ya mioyo yetu.
Mwandishi wa vyote vilivyo vizuri,
njoo ndani ya mioyo yetu.
Chanzo cha maji ya uzima,
njoo ndani ya mioyo yetu.
Moto utumikao daima,
njoo ndani ya mioyo yetu.
Muungano Mtakatifu,
njoo ndani ya mioyo yetu.
Roho wa ukweli na upendo,
utuhurumie.
Roho wa hekima na elimu,
utuhurumie.
Roho wa shauri na nguvu,
utuhurumie.
Roho wa akili na neema ya kumtumikia Mungu,
utuhurumie.
Roho wa neema na sala,
utuhurumie.
Roho wa amani na subira,
utuhurumie.
Roho wa usafi na uaminifu,
utuhurumie.
Kitulizo cha Roho,
utuhurumie.
Roho aletaye utakatifu,
utuhurumie.
Roho uongozaye kanisa,
utuhurumie.
Zawadi kutoka kwa Mungu juu mbinguni, Roho ajazaye ulimwengu,
utuhurumie. utuhurumie.
Roho Mtakatifu,
tupe neema ya kuchukia dhambi.
Roho Mtakatifu,
njoo ufanye upya sura ya ulimwengu.
Roho Mtakatifu,
jaza roho zetu kwa mwanga wako.
Roho Mtakatifu,
ifurahishe mioyo yetu kwa sheria yako.
Roho Mtakatifu,
washa moto wa mapendo ndani yetu.
Roho Mtakatifu,
jaza mioyo yetu na hazina ya neema yako.
Roho Mtakatifu,
tufundishe kusali vema.
Roho Mtakatifu,
tuangaze kwa nguvu zako za kimungu zitupatiazo moyo wa kutenda daima yaliyo mema.
Roho Mtakatifu,
tuongoze kwenye njia ya wokovu.
Roho Mtakatifu,
tuweze kufahamu yale ya muhimu tu.
Roho Mtakatifu,
tupe hamu ya kuitafuta fadhila yako.
Roho Mtakatifu,
tusaidie tuweze kupata fadhila zote.
Roho Mtakatifu,
tupe uvumilivu tuweze kutenda yaliyo mema tu.
Roho Mtakatifu,
tunaomba uwe zawadi ya uzima wetu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
ushushie Roho wako Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
jaza mioyo yetu kwa mapaji yako ya Roho Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
tupe roho ya hekima na neema ya kumsifu Mungu.
Njoo Roho Mtakatifu, uzijaze roho za waamini wako, uwashe moto wa mapendo yako ndani ya mioyo yetu. Tuombe.
Ee Mungu Baba mwenye huruma, tujalie Roho wako alete mwanga kwetu, ili apate kututakasa na kuingiza ndani ya mioyo yetu baraka za kuweza kutenda yale yaliyo mema. Tunaomba hayo kupitia kwa mwanao mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye anaishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.